Katikati ya kituo cha mafuta uenda kufanya show pale, ndio vurugu unazozitaka. Atawaletea vurugu mpaka mtakimbia. Mimi picha hiyo sijaipenda. Ya kwamba sio eti kuna Diamond, sio kuna nini, amekusanya watu katikati ya sheli ya Big Bon. Wakati ukiwa na gari tu kwenda kuweka gari, unaambia kisheria unatakiwa uzime nini? Gari, na usivute sigara na wala usiongee na simu. Lakini leo limetokea tukio la ajabu ambalo la kivurugu kama ulivyosema, kwamba sijui Wasafi wako hapo Big Boni, watu wamejaa, wamezunguka, wamefanya show yao katikati ya sheli, watu wamejazana, alafu kisha baadaye walivyoondoka ndio mabodaboda yakapangana kwenda kuweka mafuta. Alafu sema wasanii wawe na vurugu. Acha wawe na vurugu. Acha wasanii wawe na vurugu, mtaona matokeo yake.
Na leo tunaye Ostaz Juma Namusoma, mmoja kati ya jina kubwa sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Leo tunapiga naye story. Ostaz, heshima yako.
Poa poa, mambo vipi?
Safi bwana, habari zako bwana?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ni kitambo kidogo.
Yeah.
Imekuwa ni kipindi kirefu sana kimepita, Ostaz Juma watu hawaelewi
Hawaelewi nini sasa?
yuko wapi kutokana na hawaonekani kwenye media, lakini pia vitu vingine kama hivyo.
Ostaz Juma yupo, ana mambo yake, ana maisha yake kama kawaida, umeona eh? Na pambana na maisha yangu, nasoma chuo cha Kiislamu huko Tanga, Shamsul Maarif, chini ya Ustadhi Sheikh Samir bin Sadiq. Kwa hiyo maisha lazima abadilike, usiwe na formula maisha ya aina moja. Kwa hivyo nilivyo ndivyo nilivyo. Na sikupenda kuonekana kwenye media, ndio maana nikatulia.
Kwa Ostaz Juma sasa hivi kwenye mambo ya mziki, usimamizi wa mziki, yani manager, tuseme huwezi kuingia tena kwa sasa hivi.
Haya siwezi kuyazungumzia kwa sababu Mungu ni mwenye kupanga jambo lake. Umeona, alivyopanga Mungu ndivyo itakavyokuwa. Hamna chenye kubadilika. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia sasa hivi, lakini na Mungu ndio mpangaji wa kila kitu.
Tukiachana na hayo, tuje kwenye mada ambayo sisi imetuleta hapa, ambayo kuhusiana na tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlisababisha tasnia sasa hivi kufikia hapa. Kwa upande wako Ostaz Juma, unaizungumziaje tasnia kwa sasa hivi?
Tasnia iko vizuri. Iko vizuri, wanapambana wasanii. Vijana wanapambana vizuri. Sema tu mimi ugomvi wangu ni kwamba sipendi jicho la wasanii liwe kwa watu, jicho la Watanzania liwe kwa wasanii watatu tu. Kwamba jicho lao ni Diamond, Alikiba na Harmonize. Hali ya kuwa kuna wasanii wengi wakubwa na wazuri, yani wanaoimba na kufanya vizuri. Sasa nitaka wote wape support katika media hivyo, wafanye muziki ukue uwe mkubwa. Muziki hauwezi kufanya na mtu mmoja Tanzania au wawili au watatu tukasema Tanzania imeendelea kisanaa au kimuziki Tanzania imeendelea. Au kwamba fulani ameupeleka mbali muziki. Ameupeleka mbali muziki, mbona wengine tuwasikii? Yaani uzuri wa muziki kwamba wasanii wawe ni wengi, ndio tutakubali kwamba msanii fulani kweli ameusapoti muziki wa Tanzania umefika mbali.
Na Ostaz, wewe unahisi kwamba hii imetokana hivi ni kwa nini hasa? Kwa sababu tunaona kweli kama ambavyo unazungumza, wasanii ambao wanaonekana ni wakubwa na ambao wana mashabiki wengi ama wanapata show nyingi ni wasanii watatu kama ambavyo umesema. Wewe kwa upande wako unahisi hii inatokana na ni nini hasa ambayo imesababisha kuwa hivi?
Inatokana na baadhi ya hao wasanii kuwapumbaza Watanzania kwamba wao ndio everything, wao ndio kila kitu. Na Watanzania natakiwa sasa hivi tubadilike. Maana sasa hivi watu wameng'ang'ania mtu mmoja tu, watu wawili ama watu watatu, hakuna wanne. Hicho ndicho mimi nakipinga katika maisha yangu, kwamba fulani anafanya vizuri, ni kweli afanya vizuri. Na fulani afanya vizuri na ni kweli afanya vizuri, na mwingine pia afanya vizuri, lakini hawa tu yatutosha? Hawa pia kuna mwisho wao, na kila mmoja na mwisho wa maisha yake. Au tunasubiri hao akisha pia ndio tuwatoe wengine? Wasanii wanapokuwa wengi Tanzania, hata kipato kinaongezeka kwa wasanii na familia zao na wadogo zao na watoto wao, nchi inapambika, inaendelea kuwa nzuri. Lakini Watanzania wametoa macho kwa watu wawili hasa au mmoja tu. Hakuna mziki Tanzania wa namna hiyo. Hatuwezi kusema tumeendelea kimziki wakati watazama mtu mmoja. Umeendelea kwa huyo mtu mmoja. Mziki unaendelea wasanii wakiwa ni wengi na wote wanaitangaza Tanzania na wote wanafikisha mziki Tanzania mbali.
Hivyo.
Unahisi hii ni kukosekana kwa wadau ambao wana uelewa mkubwa kwenye mziki, limradi kuwainua watu wengine, ama hawa wasanii ambao umewataja kwamba ndio wasanii ambao wanaonekana kupewa sapoti kubwa ni wasanii ambao wanaharibu kabisa, limradi asitokee wengine wa kuwazidi wao, ama kuna kitu gani hapa ambacho unaweza kutuweka sawa Ustaz?
Hapo mimi nafikiri ni media tu, yani wasitoe macho kwa msanii kwamba nyimbo za kupiga ni za fulani tu, umeona? Na kuandaa kwamba ukiandaa show ya mtu fulani ndio ita happen. No. Unaweza ukaandaa show ya mtu, uandaaji wa show ndivyo ilivyo. Umenifahamu? Kwa hiyo unaweza ukaandaa show kubwa mno nzuri ikakuingizia pesa na msanii fulani ambao sio hao. Na hiyo show ikasababisha kumtangaza msanii huyu na watu, kumbe mtu fulani anaweza kaingiza pesa hivyo. Sasa wao wakiandaa show ni watu wawili tu au watatu. Na pia sidhani kama hao wanaweza kusababisha watu wengine wasitoke. Ni Watanzania tu wenyewe wana tabia kung'ang'ania mtu fulani, huyo tu, huyo tu, huyo tu, sijui akifa ndio atahama kwa mtu mwingine. Umeona? Haina haja ya kung'ang'ania msanii mmoja. Umeona? Tuwe na wasanii wengi. Kukiwa na wasanii wengi, hata nyinyi interview zenu zitakuwa zinapambika kwamba leo una msanii fulani, una msanii fulani, na kila msanii unayefanya naye show watu watamani kuangalia ni nini amezungumza msanii fulani, ni nini amezungumza, ni nini amefanya. Lakini leo tuna wasanii watatu peke yake ndio watu wanawatizama. Na katika wasanii hao hao itokee basi mmoja wao anaimba kitu ambacho hakijulikani, hakieleweki. Alafu tunasema tunajifurahisha. Basi wangekuwa kuna wasanii wengi wafanya vizuri wote kama hivyo, hata mwingine akiimba utopolo haijalishi. Haijalishi. Mwingine akiimba utopolo haijalishi. Kwa sababu wapo wengine wanaimba nyimbo za maana. Lakini huyo huyo ndio tunamwona ndio msanii mkubwa hapa nchini. Alafu aimbe kitu ambacho hakieleweki. Tutakuwa tuna future kuangalia mbali kweli? Huyo huyo ndio tunamtegemea kwamba ndio msanii mkubwa, ndio msanii namba moja, alafu aimbe utopolo. Hiyo itawezekana. Hicho
Ustaz, wapo ambao wanasema kwamba sasa hivi Tanzania, japokuwa watu wengi wanaelewa hivyo kwamba msanii namba 1 ni Diamond Platnumz, lakini namba 2 asilimia kubwa sana wanampa Alikiba, na namba 3 wanamweka Harmonize mzee. Hivi unaionaje hizi list ambazo zinapangwa sana sana na watu wengi sana ambao wanazungumza hizi mambo? Kwa upande wako unaonaje hichi kitu?
Mimi sioni kama niko sawa kwa sababu sielewi kinachopelekea mpaka waseme Diamond namba moja kwa kitu gani. Labda katika nyimbo hizo anazoimba anaweza kuwa namba moja. Lakini kwa kuimba nyimbo za maana tunaweza tukampata mwingine ambaye sio yeye. Lakini kwa kuimba nyimbo ambazo ni hizo anazoimba yeye, ambazo watu wanazipenda, ambazo ukimuuliza mtu umeelewa nini katika nyimbo hii, utakosa jibu. Tutampa namba moja.
Kwa hiyo Ustazi, wewe unataka kuniambia namba 1 yako sasa unampa nani?
Mimi sina mtu wa kumpa namba moja hapo. Namba moja yangu tabaki nayo mimi mwenyewe, kama najua namba moja ni nani, lakini siwezi kumtaja hapa. Ninaye huyu namba moja.
Watu wewe unasema kwamba huyu ambaye anasemekana kwamba ni namba 1, ambao wewe haumpi hiyo namba 1, lakini anaonekana kama ni msanii ambaye kwa mwaka 2020 amefanya vitu vikubwa, ametoa nyimbo na Koffi Olomide kwa nyimbo kubwa ambayo iliweza kuvunja rekodi kubwa sana. Hii unaweza ukaizungumziaje Ustazi? Hii inatokana ni kwa nini?
Nakwambia kupata view nyingi na kufanya na Koffi na mwanamuziki mkubwa kama Koffi na ikafika mbali ni kitu ambacho kinawezekana kwa mtu kama Diamond kukipeka kitu chake kukifika huko. Umeona? Nyimbo hiyo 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 hivyo hivyo ilivyoimbwa, angeimba na msanii mwingine, angeimba msanii mwingine na huyo huyo Koffi, yawezekana isingefika huko. Umeona? Kwa hiyo kufika huko yategemea na yeye mwenyewe Diamond anafanya fanyaje mpaka ikafika huko. Umeona? Kwa hiyo huwezi kusema imefika kwa sababu ya ubora wa nyimbo. Umeona? Kwani nyimbo ngapi za Diamond zimefika mbali? Zile zote zimefika huko unakosema yeye, kwa sababu ya anavyopenyesha nyimbo zake zikafika huko. Umeona? Tunachokizungumzia hapa ni yale mashairi anayoyaimba yanaongelea nini? Katika nyimbo yake. Hivyo unaonaje kama nyimbo yake ingekuwa hiyo ya Wa ingekuwa ina ujumbe mzuri? Huoni kama angekuwa ameelimisha Afrika kwa kutumia wimbo wake? Huoni kama alikuwa ameelimisha Afrika kwa kutumia wimbo wake?
Ustazi, wewe ni moja kati ya mtu ambaye umefanya mambo mengi sana na makubwa kwenye mziki na kuinua vipaji vingi sana, ikiwepo wasanii wakubwa ambao walijulikana karibia Afrika Mashariki yote. Unaonaje labda pengine hiyo nguvu ya kuibua wasanii wengine wakubwa ambao watakuja kuwazidi wale ukaifanya wewe, na ikiwa wewe ni mtu ambaye ulithubutu na ukaweza vitu kama hivi?
Ndio nipo kwenye mikakati ya kufanya hivyo na watu watakuja kuona kama kweli nilichokuwa namaanisha kitu gani. Ndio maana sitaki kukizungumzia sasa hivi. Ila baadaye watu ndio watanielewa nini ninachomaanisha. Ila sasa hivi watu hawawezi elewa ni nini ninachomaanisha.
Ningependa kufahamu kipindi wewe upo kwenye kazi hizi za mziki, ulikuwa labda ni mtu ambaye unapitia changamoto za kubaniwa wasanii wako kwenye baadhi ya media kama hivyo?
Wapo walikuwa wanathubutu lakini wao hawawezi. So mimi ni tofauti na wao. Wapo walikuwa wakithubutu lakini walikuwa hawawezi. Na yupo mwingine aliwahi kunipigia simu na ni manager, akaniambia Ustaz Juma, huyu mtoto bwana kanitukana, kanifanyia makosa, hebu fikiria hata wewe mwenyewe umsaidie mtu aje akutukane na nini na nini, unaonaje? Nikawa msikiliza, tunaongea, tulikuwa tunaongea vizuri, lakini kitu alichokikosea tu akasema, yani huyu mtoto hata utumie milioni 100 hata toboa. Nikamwambia fulani, nikamuita huyu fulani anajijua, hata akisikia interview anaelewa kama mimi ndo nakusudiwa. Nikamwambia mimi naitwa Ustaz Juma Msoma bro, huyu mtoto atatoka na atahiti. Na kweli alivyotoa ile ya moyoni, hadi wao wenyewe walikuwa wakisikiza kwenye gari hizo nyimbo. Kwa hiyo walikubali. Kwa wapo walikuwa wakijaribu hivyo, lakini huu moto wa kuotea mbali bro.
Ndio.
Mimi napoamua jambo langu, mimi ngoja mimi mtu wa Musoma. Na nikiamua kufanya jambo langu, hakuna mtu wa kutoka Morogoro wa kutoka wapi akashindana na mimi hata siku moja.
Sasa Tanga unaenda kufanya nini? Wewe unaenda kufanya nini Tanga? Au umeoa?
Nasoma Qur'ani, nasoma dini. Nasoma dini, nimjue Mungu wangu, nimwabudu vizuri. Unajua wakati mwingine unapotafuta maisha, unafanya maisha, lakini pia usisahau kufanya ibada. Si binadamu wote tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo huwezi kumwabudu Mungu katika njia sahihi bila kusoma. Lazima usome, ujue Mungu ataka nini, ataka nini, wewe ndio upite njia hizo.
Kuna baadhi ya wasanii wa zamani sana ambao sasa hivi wanaonekana wanaitwa machawa. Nadhani neno utakuwa unalifahamu ama unalisikia. Yaani wanaitwa machawa, wanaonekana kama ni watu ambao wanakuwa kimbelembele kwa wasanii ambao wanahiti sasa hivi, yani wako kwenye njia, au wasanii wa zamani ambao walikuwa wakubwa sana. Nikizungumzia kwa majina itakuwa nakosea, lakini kuna mmoja ambaye naweza nikamzungumzia kwa sababu yeye anajitaja na anajitambulisha kabisa kwamba mimi ni chawa wa Diamond. Hapa namzungumzia Baba Levo. Huu unamzungumziaje? Kwa sababu tumeona anajitaja kabisa mimi ni chawa wa Diamond, na juzi kati tumeona kanunuliwa gari, sasa hivi imeonekana kama nani amekali mikali. Mzee ostazi wangu, unaweza kuzungumziaje hapa?
Huyo siwezi kumzungumzia kwa lolote kwa sababu simjui kiundani. Kwa anapo kwanza na neno chawa sijui maana yake, mtu anakuwa anakusudia nini. Kwa maana chawa ni mtu anaye
Yaani amemnasa popote atakapoenda yuko naye.
basi ana haki ya kusema kwa sababu si mpaka amenunuliwa gari bwana. Kwa ana haki ya kujiita chawa. Kwa hiyo tumwache na uchawa wake. Kwa hiyo ndio siwezi kumzungumzia mtu chawa. Chawa nikaizungumzia chawa siwezi.
Ningependa kufahamu labda unawafahamu vipi kipindi hicho ukaribu wa mwanamuziki kama Belle 9 na wasanii wengine ambao walikuwa wakifanya vizuri kama kina Chidi Benz kipindi hicho. Kwa upande wako unaangaliaje? Sababu ni vipaji vikubwa sana ambavyo vinaonekana sasa hivi kama havipewi nafasi sana ama havina ya time kubwa sana ya nyimbo zao kufika sehemu fulani. Ostaz, unaweza ukazungumziaje vipaji hivi ambavyo vinaonekana kwamba ilikuwa ni lulu ya Tanzania katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi hatuvioni tena?
Lakini wakati mwingine wasanii wanajaribia wao wenyewe. Unajua tukiangalia kama hawa watatu waliobaki ni wasanii wanafanya vizuri afu wana adabu. Umenifahamu? Lakini wasanii wa zamani walikuwa wakihiti wakiwa mastaa wanakuwa wanakosa adabu. Hata wale waliowatoa kama radio au redioni au wapi, wakiwaita kwenda kufanya interview wanawatoza pesa. Wakati mwanzo wao ndio wanaomba interview. Bwana nifanyie interview bwana, mimi nifanyie interview, pige nyimbo yangu bwana. Lakini akishahiti tu akiitwa kwenda kufanya interview anakataa. Una shilingi ngapi? Anakuwa jeuri, anakuwa mtumia madawa nini. Kwa unakuta lazima ajiangushe mtu kama huyo. Usanii unaendana na adabu. Usanii usipoendana na adabu huwezi kuwini. Adabu ni kitu cha kwanza katika maisha. Na usisahau kule ulipotoka. Kwa wasanii wengi wanalewa ustar, wanalewa umaarufu alafu wanaharibu wao wenyewe. Kwa kama hao siwezi kuwazungumzia kwa sababu wameharibu wao wenyewe maisha yao. Msanii lazima uwe na adabu. Ukishakuwa na adabu tu basi utawini. Kuwa star sawa, ishi kistar. Lakini usikumbuke wale kutoa. Akikuita kufanya interview itika, nenda. Tena fanya interview vizuri, aga nao vizuri, fresh, utaishi na watu vizuri. Lakini utakapokuwa na kiburi baada ya kuwa star, huwezi kutoboa.
Kwa hiyo ya adabu hiyo ambayo unataka kuizungumzia hapa, unataka kuniambia kwamba mwanamuziki kama Harmonize, Diamond na Alikiba wanayo kweli?
Kwani Alikiba wewe wamuonaje? Alikiba kwa Alikiba wewe wamuonaje?
Alikiba ni msanii ambaye yuko kawaida sana. Yaani maisha yake haya, yaani inaonekana maisha ni star, lakini anaishi maisha ambayo ni ya kawaida.
Kawaida sana vipi yani?
Yaani sio haonekani kufanya vitu vya makuu makuu kama ambavyo wanafanya wengine.
Ndio inatakiwa msanii aishi hivyo.
Lakini huoni kama hiyo inampotezea, kwa sababu watu wanataka ile attention. Tumeona hata wasanii wakubwa wa nje ya Tanzania ambao tunawajua sisi na tunawaiga kutoka kwao, wakina Jay-Z, wakina nani, tunaona huwa wanakuwa na zile vurugu za kisanii, lakini Alikiba huoni kama ustazi hiyo itakuwa kama haimpi nafasi ya watu wengi kumwekea attention ya kumfuatilia zaidi kutokana na maisha yake vile ambavyo anaishi?
Wewe unataka vurugu? Vurugu nimeziona leo hapo Sinza Mori hapa BP ni sheri gani hapo?
Big Bone.
Big Bone. Unajua leo kulikuwa kuna nini? Unajua ni kitu gani kilichokuwepo hapo?
Wese.
Wese la nini?
Walikuwa wanagawa mafuta.
Wakina nani?
Kama tufungukie.
Kabla ya kugawa mafuta kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea hapo katikati ya sheli, yani Big Bone. Watu walikuwa wamejaa wengi sana. Wameizingira hiyo sheli, alafu na katikati kuna watu wengi sana. Umenifahamu? Alafu unaona pale kuna mabango, mara sijui Wasafi, mara sijui Tigo. Ukuona kama kuna nini? Umeona ulikuwepo ukuwepo?
Niliona.
Sasa situation hiyo umeona ni nzuri ya watu katikati ya mafuta. Katika wale watu kuna wavuta sigara, kuna watu wenye akili mbovu wanatembea viberiti, kuna watu labda watu tu wanaona kwa wanamchukia mtu fulani, umeona akasema ngoja nifanye kitu cha ajabu. Katikati ya kituo cha mafuta uenda kufanya show pale, ndio vurugu unazozitaka. Atawaletea vurugu mpaka mtakimbia. Mimi picha hiyo sijaipenda. Ya kwamba sio eti kuna Diamond, sio kuna nini, amekusanya watu katikati ya sheli ya Big Bone. Wakati ukiwa na gari tu kwenda kuweka gari, unaambia kisheria unatakiwa uzime nini? Gari, na usivute sigara na wala usiongee na simu. Lakini leo limetokea tukio la ajabu ambalo la kivurugu kama ulivyosema, kwamba sijui Wasafi wako hapo Big Bone, watu wamejaa, wamezunguka, wamefanya show yao katikati ya sheli, watu wamejazana. Alafu kisha baadaye walivyoondoka ndio mabodaboda yakapangana kwenda kuweka mafuta. Alafu sema wasanii wawe na vurugu. Acha wawe na vurugu. Acha wasanii wawe na vurugu, mtaona matokeo yake.
Msanii ambao unamzungumzia amekuwa ameingia kwenye trending kwa swala lake na mzee wake. Hii imekuwa baadhi ya wasanii wengi wanapitia situation kama hizo. Hii inatokana ni kwa nini mambo kama hayo huwa yanatokeaga sana kwa wasanii?
Kama msanii gani ambaye amewahi kupitia skendo hiyo?
Asilimia kubwa hata tuliyowahi kusikiaga kwa Q Chief kukataliwa na mzee wake, vitu fulani kama hivyo. Lakini sasa hivi tumekuona kwa Diamond, inasemekana kama Diamond sasa sio kukataliwa yeye.
Kiuchifu alikataliwa na mzee wake kwamba wewe si mwanangu. Yawezekana kutokana na mwenendo wa mtoto na tabia zake, mtoto akaona mimi nilivyokuzaa sivyo ninavyotaka uishi. Kama ndivyo ninavyoishi, wewe si mwanangu. Mzazi kumkataa mtoto si vibaya. Ubaya ni pale mtoto anapomtaka baba, alafu baba anakataliwa kwamba huyu si baba yako, na baba anamjua huyu ni mwanangu. Kwa ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo hapo nataka kuzungumzia kwamba mtoto ndio anakosea.
Mtoto hana makosa kwa hapo.
Na makosa ni nani?
Ili la sasa hivi mwenye makosa ni mama. Mwenye makosa ni mama. Yawezekana kwa ashapiga vitu vyake ndio maana akaongea kwenye vyombo vya habari.
Kwani anapigaga yule mama?
Asijui labda wewe unamuonaga vipi kwenye mizunguko yako huko mitaani, unakutana naye vipi?
Kwa hiyo hii inaweza ikamtengenezea mazingira gani hasa hasa Diamond katika maisha ya kawaida?
Inamharibia Diamond. Na Diamond tu mwenyewe ajaribu kuzungumza na mama yake kwamba mama, mambo ya mitandao achana nayo. Umeona? Achana nayo, naomba kaa nyumbani fanya ibada. Hela kula ipo. Kila kitu ukitaka kwenda sokoni, vaa baibui lako, vaa ushungi, nenda sokoni.
Unapomwangalia Mama Dangote ataweza kweli?
Sasa kama hatoweza, si ndio wataweza kweli? Hatoweza. Yaani hiyo pia Diamond alimwimbia mama yake, ataweza kweli? Hatoweza.
Hataweza. Yaani Mama Dangote avae baibui.
Lakini kama asipoweza bado atapambana na Muumba aliyemuumba na akaweka maagizo kwamba wanawake wajistiri, anamfanyia ukaidi, atajuta siku hiyo. Lakini kama ni msikivu, ana akili, akae ajue sasa hivi ni mimi ni mama, mwanangu anaingiza kipato, acha nifanye ibada, nimwabudu Mungu, nimwombee mwanangu hata dua nzuri nzuri. Sasa hapo nani wa kuomba dua ikakubalika pale? Ukiwa mtu mwema na matendo mema, dua yako ni rahisi kukubaliwa. Maombi yako ni rahisi kukubaliwa. Lakini ukiwa mtu muovu, mshari, mchafu, utaishi hivyo. Mungu pia anaweza kukupa mali, akakupa uwezo ukajuza, mbona Au hawaswali, wanamwasi Mungu lakini bado wanafanikiwa. Ile kwa Kiarabu tunaita tadriji. Mungu anawapa muda. Anawapa muda tu, lakini wakija kutoa mkononi ndio atajisema kweli. Alafu ukisha kufa haufi mara ya pili. Na wanadamu wengi wanajidanganya kwamba mtu kisha kufa basi. Yaani Mungu atuumbe kazi yetu kula, kunywa na kulala tu basi. Hakuna ibada, hakuna hicho kitu. Lazima eti kazi yako ni kula, kujisaidia, kulala, kula, kujisaidia, kulala. Tusingeumbwa kulikuwa kuna haja kufaida. Basi Mungu ametuumba tumwabudu, alafu kesho tuna malipo mengine. Kama Mungu ameweza kuumba ulimwengu huu unaoona hii dunia na kilichomo na sisi viumbe mbalimbali, basi pia hashindwi kuumba moto wa kuwachoma binadamu wenye maasi na kuumba pepo ya kuwalipa binadamu wenye kutenda mambo mazuri. Hashindwi Mungu.
Mimi ningependa kujua kwa upande wako Ustaz Juma, ni kwamba ulisema kwamba kuna wasanii ambao utakuja nao na plani hizo. Kwa nini usifanye plani moja ukamchimbua hata msanii mmoja wa zamani ambaye amepotea hivi ukamleta kwenye ramani?
Huwa sikurupuki. Mimi nikifanya mambo yangu sikurupuki. Na sifanyi watu wanavyotaka, mimi nitafanya ninavyotaka mimi. Na kama ndio maana kama Mungu akishaandika jambo ameandika, kama hajaandika haliwezi kuwa. Na ni kwa nini unaniambia nitoe msanii wa zamani?
Jina
Na ni kwa nini msanii wa zamani?
kwa sababu wanaonekana wapo wasanii ambao wana uwezo mkubwa lakini wanakosa support hizo ambazo watu wanataka.
Sasa kwa sababu umeshajaribia. Acha waishi hivi walivyojaribia. Umeona? Tutatafuta wasanii wengine wazuri zaidi. Waacha wao mashabiki. Hao wasanii wakubwa ambao wamepata kick, wamekuwa hot, wakawa juu, wakawa mastar, wakaja wakajaribia kwa tabia zao wenyewe. Acha wawe mashabiki.
Lakini ustazi, kuna wengine walijaribia, lakini wapo wengine pia ambao waliharibiwa.
Waliharibiwa na nani?
Waliharibiwa na media kama hivyo ambavyo uko ukisema.
Basi kama aliharibiwa na media, inshallah Mungu akipanga kutoka atatoka. Tutawapata na tutajua huyu ameharibiwa na media, tutatoa.
Kabla hujaanza kusoma Qur'ani, kwenda Tanga kusoma Qur'ani, ile jina ustazi lilitokana na nini?
Mimi nimesoma Qur'an toka udogoni. Yaani nimesoma Qur'an toka udogo. Toka zamani nilikuwa nasoma Qur'an, nimesimamia mambo ya muziki, nimesoma Qur'an. Kwa hiyo nimeenda kujiendeleza na kuendelea kusema mbona kuna baadhi ya mambo ya kibinadamu unajua mbona siko sawa. Ngoja nikasome tena dini. No, kwa Tanga nipo tu kwa ajili ya kusoma dini.
Bwana, mimi ningependa kama tumalize interview, lakini neno la mwisho kutoka kwa Ustaz Juma Namusoma kuhusiana hasa hasa na mziki wetu wa Bongo Flava. Unaweza ukaongea kitu gani hivi kwa wadau, ukiwa kama mdau mkubwa sana wa mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Nizungumzie neno moja kuhusu Bongo Flava. Tujitume, tufanye vizuri na tuendelee kufanya vizuri na tusishabiki mtu mmoja au wawili watatu. Kila anayefanya vizuri tumpigie makofi. Sio hata fulani wewe kama unamshabikia Diamond, shabikia unampenda. Alikiba kiimba kitu kizuri, shabikia amefanya vizuri. Sio kwa kuwa wewe ni mtu wa Diamond tu, Alikiba kiimba nyimbo nzuri wampiga vita. Hali ya kuwa pia ni Mtanzania. Umeona? Mimi sina kundi na sina timu. Nachokitaka wasanii wote tuwapende, tuwape nguvu, tuwape support. Umeona? Tuwape support. Leo unaweza kukuta msanii wa hapa hapa Tanzania akienda kugombea tuzo huko kwa sababu tu yeye sio timu yake, ampigii kura. Umeona? Wakati ukimpigia kura unazidi kuongeza wasanii bora hapa Tanzania. Ndio hivyo. Kwa sababu sisi baadhi ya mashabiki na baadhi ya Watanzania hawana uelewa huo kwamba wakishabikia huyu ambaye si shabikia, sio mtu ambaye katika timu yako, akienda kugombea tuzo huko nje ya nchi za nchi, nje za nchi, basi mpigie kura, kwa sababu akija na tuzo anakuja nayo hapa Tanzania, atakuwa msanii bora hapa Tanzania. Umeona? Akipata mashow nje analeta hela hapa Tanzania. Wewe na familia yako na ndugu zako utazidi kuwapenda. Umeona Diamond amepata pesa, amefungua kituo cha redio kama ni cha kwake, kaajiri wananchi, kaajiri watu wanafanya kazi pale. Yawezekana hata wewe mwenyewe ambaye umpende Alikiba au umpendi nani yule mwingine Konde, atakuja kumwajiri ndugu yako aendelee kufanya kazi kwake, atapata riziki, atapata kipato. Umeona? Ndio hivyo. Ndio hivyo bro.
Swali moja la kizushi, msanii gani ambao unamuona sasa hivi ambaye ni hawa ambao wamechipukia, ambao unatazama kama huyu anaweza akaja akafika mbali sana? Na kuwekea majina, yupo Mario, yupo Zuchu, yupo Ibra, lakini wapo wasanii wengine wengi sana wakina Rapture, wa hip hop, wakina nani. Msanii gani ambao unahisi katika hao ambao unaona kabisa huyu anaweza akakuja kuwa msanii mzuri na mkubwa sana baadaye?
Zuchu atakuwa msanii mkubwa na mzuri.
Zuchu atakuwa msanii mkubwa na mzuri kwa sababu yupo kwenye management ambayo inamfuatilia. Ibra ni msanii mzuri, anajua kuimba, lakini na management yake ina mambo mengi. Yaani unaona kama kuna wasanii wawili wamechukuliwa hawajaimba nyimbo mpaka leo hawajatoa. Umeona? Kwa hiyo sina uhakika nayo sana, lakini Zuchu yupo kwenye management nzuri na inamwangalia kwa karibu. Kwa hata kwa msanii mkubwa na atafika mbali.
Asante sana. Bwana mfuatiliaji, nilikuwa nikipiga exclusive interview na mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, Ostaz Juma Namusoma. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamewatoa wasanii wengi sana hapo zamani, tukiwajua kama wakina PNC, wakina Dogo Janja, lakini pia walikuwepo wengi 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 sana ambao walipitia kwenye mikono yake huyu Faza. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekizungumzia kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava vile ambavyo ipo, umeionaje? Bro ameonekana kuongea vitu ambavyo vinagusa mule mule. Hebu acha comment yako tuweze kwenda sawa, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Asante.